Wachezaji wakubwa huwa wana package fulani hivi ya kuweza yani kumdanganya mwamuzi, yani kumshawishi.
Yeah. Mm.
Sometimes unaweza kutumia neno kumshawishi mwamuzi kufanya maamuzi ambayo yeye mwenyewe hakuridhia kuyafanya kwa wakati ule.
Ndio. Mm.
Mohamed Hussein pamoja na I think alikuwa Salmini Hoza.
Mm.
Salmini Hoza ameenda kwanza kucheza mpira straight to the forward, kwanza amecheza mpira ameuondoa, eventually akaenda kugusa mwili wa Mohamed Hussein.
Yeah.
Ukiangalia probably ule mpira ulikuwa ni goal kick, ulikuwa uanzishwe pale na goalkeeper kupigwa mbele, lakini mwamuzi akaenda kutoa maamuzi ya kuwa ni penalty sehemu kama ile. Unajua kwenye session ya kuwa ni ipi penalty ambayo inakuwa haina mashaka, yaani kuna mtu ukitoa penalty yeye mwenyewe anakuwa hana doubt, hata yule mpinzani hata kama atakuwa analalamika, lakini kuna muda ukimuuliza, yani muda wote anakupea probably ile ilikuwa ni penalty.
Mm. Mm.
Lakini kwa kile ambacho alikifanya pale mwamuzi, sikutarajia kuona maamuzi kama yale kwenye sehemu kama ile. Lakini ukikaa kwenye engo ya mwamuzi na kile ambacho amekifanya, unaweza ukampa credit kwa upande wake yeye kama yeye. Kwa sababu gani? Unajua ndio yule mchezaji aliutoa mpira sawa, lakini alienda kuhatarisha maisha ya mchezaji mwenzake kwenye level kama ile, kwa sababu kama yule mchezaji angefika kabisa kwenye mwili wa Mohamed Hussein, nafikiri kuna injury ambazo watu
Mm. Mm. Ndio.
Lakini kwani pale hakufika? Maanake sheria namba 12 sinaeleza wazi kuwa ukifanya side tackling then ukagusa ukagusa mpira na baadaye ukagusa mguu au miguu ya mpinzani wako sio kosa, lakini kosa linakuja pale unapoanza kugusa miguu kabla ya mpira.
yeah, kugusa miguu ya yes. Na yani ukirudi kwenye sheria na kile kilichotokea jana, utaona mwamuzi ameenda nje ya sheria sawa, lakini kwa upande ambao najaribu kumtetea, lakini hata yani siwezi kufika kwenye level ya kumtetea, yani najaribu kuangalia kwenye IQ yake kuna kitu gani ambacho alikuwa anafikiria pale, kwamba ule mchezaji aliondoa mpira, lakini the same case kwamba ule mguu wake ulienda kugusa kwenye miguu ya Mohamed Hussein baada ya mpira kuondoshwa.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo yeye alichokiangalia labda alikuwa analinda, tunasema analinda, yani tunasema kile alichofanywa Mohamed Hussein baada ya kitendo cha mpira kuondolewa. Lakini ukirudi kwenye uhalisia, mchezaji akianza kucheza mpira kabla hajagusa miguu ya mchezaji mwenzake
Mm.
Ndio.
Mm.
hairuhusiwi kuwa ni penalti, sawa. Lakini akigusa miguu ya mtu bila kugusa mpira, yani pale ukikutana na wachezaji ambao wana kaliba ya kutumia akili za ziada,
Mm.
Ndio.
anatangulia kusogeza mpira mbele, alafu wewe ucheze miguu yake.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukienda kucheza miguu yake ni straight kwanza red card,
Ndio.
Mm.
alafu pia ni penalty, sawa. Lakini alichokifanya mwamuzi ni kwamba yeye ametafsiri kitu ambacho hajakiangalia kwa upana zaidi, na siwezi kumlaumu tu mwamuzi kwamba wakati ule linesman wake ambaye alikuwa ni upande huku wa kulia alikuwa sehemu gani wakati tukio linatokea, alikuwa mbali na tukio pia na yeye. Kwa hiyo mwamuzi ametafsiri kutokana na uzoefu na experience yake, lakini sio sheria ambavyo ilikuwa inataka kwenye mchezo wa jana.
Na Fadhili, wewe unasemaje kwenye hilo ushindi wa Simba na bao hilo ambalo limepatikana kwa mkojo wa penalty? Ni pressure ya ama tension ya mchezo ilivyokuwa ndio inasababisha watu kuongea mengi, au kwa mtazamo wako na wewe lile sio ile sio clear penalty, wewe unazungumza nini? Au ni pressure ya mchezo ndio inasababisha pengine watu wayazungumze yote haya?
Mimi nitakwenda tofauti na watu wengine ambavyo wameamua kwenye hili tukio.
Ndio.
Mimi ni kwa mtazamo wangu, kwa marejeo ya video ambayo nimejiridhisha kwa 100%, mimi binafsi, yes, na mchezo ambavyo nimeutazama jana, kwangu mimi ni clear penalty.
Yeah. Wewe sasa kwa jicho lako ndio. Wewe ni penalty halali.
Ni clear penalty, yes. Unajua kwa sababu gani?
Ndio.
Kuna baadhi ya technical foul zikifanyika ndani ya eneo la hatari inakuwa direct ni yes, ndani ya penalty area direct inakuwa ni madhambi, na madhambi ambayo yatafanyika katika eneo la penalty area moja kwa moja ni penalty.
Ndio. La hatari ndani ya penalty box. Ni madhambi. Ni penalty. Sababu ingekuwa nje ingekuwa ni foul ya kawaida.
Yes, ingekuwa ni nje, yes. Kwa hiyo una mwamuzi hata jana angesema kwamba Sio penalty, lakini madhambi si yalifanyika.
Yalifanyika na kama umeonyeshwa kadi, sasa nini kinatokea pale?
Kwa hiyo yes, na ukienda pale madhambi kweli yalifanyika, licha ya kwamba dhamira ya Salmin Hoza ilikuwa ni kucheza mpira,
Ni kucheza mpira.
Na alifanikiwa.
lakini na alifanikiwa kucheza
Yeah.
Kucheza mpira.
mpira, lakini baada ya kucheza ule mpira alienda kufanya nini kwa mtu ambaye alikuwa na mpira?
Ndio. Ndio.
Bila shaka alikwenda kucheza madhambi.
Ndio.
Sasa yale madhambi ambayo umeyafanya katika eneo la boksi itakuwa si ni faulo, na faulo ambayo inatokea katika eneo la boksi maana yake ni nini? Ni penalty. Kwa mimi binafsi, kwa mwamuzi jana alikuwa ni sahihi, na mara ya kwanza wakati naangalia ile tukio nilijiuliza mbona kama ni penalty hizi, lakini baada ya kujiridhisha kwenye marejeo ambayo yamefanyika, yes, binafsi kwangu mimi ni clear penalty ambayo haihitaji hata mambo mengi, ni clear penalty kwangu mimi.
Ni Ndio. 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 Kaona hii kumbe ni clear penalty. Okay. Mambo sawa sawa.
Yes, na nikija kwenye mchezo wenyewe,
Ndio.
kuna namna ligi yetu inakuwa kwa kasi kubwa. Kwa sababu gani?
Ndio.
Ukiwatazama kwa namna ambavyo Dodoma Jiji walikuwa wanacheza jana na Simba, unaona kabisa waliingia kwa kuwaheshimu, lakini vile vile nao walikuwa wanacheza mpira haswa, lakini kilichokwenda kuamua pia ni quality.
Ndio.
Unajua kuna muda kama timu imeshindwa kupata matokeo, basi unakuwa na quality ya wachezaji ambao wana uwezo wewe wa kulazimisha matokeo yapatikane,
Yeah.
Ndio.
na ndio kitu ambacho kilikwenda kutokea kwa Simba kwa siku ya jana. Kwa mfumo ambao walikuwa nao Dodoma Jiji, kwa maana ya 4-2-3-1, kuna muda walikuwa wanacheza na 4-4-2, especially pale ambapo wanashambuliwa walikuwa wanatumia sana mfumo wa 4-4-2, mbele wanaacha washambuliaji wawili. Na ukitazama jana Dodoma Jiji wameanza na wachezaji ambao mbele wana uwezo, yani wana uwezo wa kucheza namba 9, kwa maana Waziri Junior ukimtazama anaweza kucheza kama namba 9, lakini Paul Peter anaweza kucheza namba 9.
Ndio. Namba 9.
Ukimtazama Paul Peter kwenye orodha ya wafungaji ana magoli 3 mpaka sasa ligi kuu, nyuma ya Selemani Mwalimu wa Fountain Gate ambaye ana mabao 4.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwa na uwezo wa kuweza kuifungua safu ya ulinzi ya Simba, lakini hawakufanikiwa, na ndio maana unaona baadaye mwalimu katika kipindi cha pili aliweza kwenda kufanya mabadiliko katika eneo la mbele, kujaribu kuingiza wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama namba 9 ama wana uwezo wa kuisumbua safu ya ushambuliaji ya timu pinzani.
Ya Simba. Ndio.
Unaona alimuingiza Hassan Mwaterema katika eneo hilo, lakini akamuingiza pia Lusajo.
Ndio.
Hao ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza namba 9. Kwa mbele akawa anacheza na namba 9 watatu, kwa maana ya Hassan Mwaterema, Lusajo pamoja na Paul Peter.
Ndio.
Lakini katika hao watatu ambao walikuwa wanacheza nao, aliyempa jukumu la kucheza katika eneo la mbele zaidi alikuwa ni Lusajo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa pembeni yake kukawa na Hassan Mwaterema ambaye alikuwa anatokea upande wa kulia, lakini upande wa kushoto alikuwa anatokea Paul Peter.
Ndio. Ndio.
Lakini hawa ni wachezaji ambao wanaweza kucheza namba hii moja, namba 9, licha ya kwamba Paul Peter pamoja na Hassan Mwaterema wana uwezo pia wa kutokea katika maeneo ya pembeni, na ndio maana unaona katika kipindi cha pili Mohamed Hussein alikuwa hapandi sana kwenye kwenda kushambulia, kwa sababu huku kulikuwa kuna mtu ambaye ana uwezo wa kuchukua mpira kutoka eneo la pembeni kwenda katika yes na kupandisha mashambulizi.
Moja. Okay. Na kupandisha mashambulizi.
Kwa hiyo kidogo akapunguza overlap za mabeki wa Simba. Lakini katika eneo la katikati pia kulikuwa kuna Okelo ambaye alikuwa anafanya kazi nzuri. Kilichomfanya asionekane kwenye ubora wa hali ya juu kwa maana ya kupiga zile pasi ambazo zilikuwa zina madhara kwa Simba ni kutokana na uwepo wa viungo kama Debora Fernandes ambaye alikuwa anacheza kama namba 8, lakini kwa muda mwingi pia ulikuwa unamuona anacheza katika eneo la namba 10. Lakini kulikuwa kuna Ngoma ambaye alikuwa anacheza kama namba 6 ambao walizuia kina Alan sio Alan Okelo, ni Okelo kwenda Apollo Okelo, yes, kwenda kuleta madhara ya moja kwa moja katika lango lao.
Apollo. Yeah.
Kwa hiyo mwalimu Maxime katika setup yake aliweza kufanikiwa kwa 100% katika goli ile ambalo amefungwa. Maxime hana cha kuwalaumu wachezaji wake kwa sababu walifanya majukumu yao kwa 100%. Lakini kwa Simba hatari yao especially kwenye kipindi cha kwanza walikuwa wanapitia kwenye upande wa kulia. Ukitazama jana Kevin Kijili ambavyo alikuwa anacheza, ulikuwa unaweza ukasema kama huyu ni winga namba 7 ama ni winga wa pembeni ambaye Alikuwa analazimisha mashambulizi kwenda katika lango la Dodoma Jiji, licha ya kwamba hawakufanikiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu katika eneo la katikati ilionekana kupitisha mipira kwenda kwenye lango la Dodoma Jiji ilikuwa ni vigumu kwao.
Ndio. Ni vigumu.
Kwa hiyo wakawa wanalazimisha kupitia maeneo ya pembeni, na maeneo ya pembeni Simba wamekuwa na ubora mkubwa sababu wana wachezaji ambao wana kasi ya juu. Kina Joshua Mutale jana kupata nafasi ya kucheza pia, lakini kuna Kevin Kijili kama fullback namba 2, ana uwezo wa kucheza kama wings, lakini vile vile ana uwezo wa kupiga cross, ana uwezo wa kupeleka mashambulizi kwa uharaka zaidi.
Ndio.
Lakini upande wa pembeni pia unaona Kibu Dennis, mmoja kati ya wachezaji pia ambao wana kasi, wanaweza kufunga, wanaweza kushuti, wanaweza kutengeneza nafasi. Charles Ahoua kwa siku ya jana, kwa namna ambavyo ulikuwa unamuona alikuwa anakuja katika eneo la katikati anachukua mipira. Ateba movement zake jana katika eneo la kati, pengine katika mchezo mchezaji ambaye aliweza kupiga mashuti mengi alilenga lango ni Ateba, lakini ubora wa golikipa wa Dodoma Jiji unaweza kusema ulikuwa unamzuia kwa sababu alifanya mashambulizi mengi, lakini golikipa Dodoma Jiji alikuwa kwenye ubora mkubwa kufanisha kwamba anazuia yale mashambulizi. Na faida kubwa ambayo pia walipata Dodoma Jiji kwa siku ya jana ni kuwa na golikipa ambaye ana footwork. Kimo chake ni kifupi, lakini ukiona kwa namna ambavyo anaanzisha mashambulizi kutoka eneo la nyuma unasema yes, huyu ni goalkeeper ambaye ana experience na ana uwezo wa kuchezesha timu na ana uwezo wa kuwapanga wachezaji wake namna gani waweze kucheza mpira, lakini kwa namna gani waweze kuangalia engo za kukaa na yeye aweze kupitisha mpira. Kwa hiyo kwa Maxime kwa siku ya jana mimi naweza nikasema alifanikiwa kutokana na quality ya wachezaji wa Simba waliokuwa nayo. Lakini kitu kingine ambacho nimekuwa nikisema kila siku kwa klabu ya Simba msimu huu, naona ni timu ambayo imeimarika against na msimu uliopita ama misimu miwili iliyopita. Unajua katika misimu especially msimu uliomalizika, moja kati ya timu ambazo zilikuwa zina consider magoli mengi ni Simba Sport, na walikuwa hawana energy ya kutosha.
Ndio.
Simba walikuwa na uwezo wa kushambulia kipindi cha kwanza ama kucheza kwa ubora wa hali ya juu kwenye kipindi kimoja kati ya viwili. Aidha kipindi cha kwanza acheze kwa ubora wa hali ya juu, lakini kipindi cha pili wasicheze kwa ubora wa hali ya juu.
Hali ya juu.
Kipindi cha pili unaweza ukacheza pia kwa ubora wa hali ya juu, kipindi cha kwanza cheze kwa ubora. Kwa hiyo ni timu ambayo msimu uliopita ilikuwa haina energy ya kutosha, lakini katika michezo hii ambayo imecheza ni timu ambayo imekuwa na fight ya kutosha mwanzo mpaka mchezo wa mwisho. Unaona wachezaji wana kasi ya hali ya juu, wanatengeneza nafasi, wanakaba kwa pamoja, mashambulizi yanapoanzia kutoka eneo la mwisho kwenda eneo la mbele imekuwa ni ya hali ya juu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Fadlu Davids unaweza ukampongeza kwamba amekuja kwenye timu, ameboost energy ya wachezaji, licha ya kwamba asilimia kubwa ya wachezaji ni wapya, lakini timu ambavyo aliikuta haikuwa katika ufanisi ule, kwa sababu kuna wachezaji pia ambao amewakuta kina Edwin Balua, kina Kibu Dennis wako pale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amekwenda kuongeza energy, na hii inatokana na wachezaji wengine ambao wanawatumia ama wapo kwenye kikosi ni wachezaji ambao wana kasi. Unawezaje kumtengeneza mtu ambaye ana kasi? Lazima uhakikishe kwamba fitness yake inakuwa kwenye hali ya juu, lakini ubora wa kiakili, kimwili anakuwa katika hali ya utimamu kwa 100%, na kwenye hicho Simba Sport wamefanikiwa. Kwa hiyo kwa siku ya jana, kwa namna ambavyo timu zimecheza, ukitazama Simba Sport pamoja na Dodoma Jiji, unaona kabisa hata hilo goli moja ambalo wamelipata Simba walistahili na wamestruggle kutokana na Dodoma Jiji ambavyo pia setup yao ya kitimu ilikuwa ni bora pia.
Ndio. Okay,